Sasa mie nasemaje? Hamtapata hata theluthi ya kumchungulia mwanangu, hata kwenye tundu la sindano hamtamuona. Yaani mnanitolea macho tena? Msinitolee macho, nimeambiwa ondokeni. Swala la kukutana na mtoto wangu nyie tena hilo haliwezekani. Sitakubali kamwe watu mlomfukuza mtoto wangu shule kama mbwa asokuwa na makazi. Tena ni siku mbili kabla ya kufanya mtihani wa mwisho mmemfukuza. Leo hii mnakuja watu lelelele, tunamtaka Shemtoi, sijui tuna jambo naye. Jambo gani? Jambo hiki. Hilo swala haliwezekani. Ondokeni hapa. Au niwaokotee mawe? Niwafurumue? Bakari, samahani, kumrazi babangu, nakuomba, nipo chini ya miguu yako. Nakuomba baba, kama ni mambo ambayo yalipita nyuma, naomba tuyasahau, tusameheane, halafu tugange yajayo. Kama ni ishu ya mtoto wako kuto kufanya mtihani, basi mimi nitaongea na mume wangu. Akiwa sawa, basi tutamrudisha mtoto wako hata arudie basi hilo darasa la saba tena, ili afanye mtihani wake wa mwisho. Nakuomba babangu, mwanao ndo msaada wa mwisho. La sivyo mume wangu atabaki kuwa vile kama mwenda wazimu miaka yote, nenda rudi. Sasa mimi nitaishije? Nitaishije na mwanaume kituko namna ile?
Halafu pia Bakari Kiboga, kuna leo na kesho ndugu yangu. Yaani mimi kubembeleza ndio siwezagi kabisa. Bakari, hebu acha malingo bana. Wewe mtoto wa kiume, wanaolinga ni watoto wa kike. Wewe wa kiume, halafu kibaya zaidi sura yako ni mbaya. Kumradhi. Bakari, acha malingo ndugu yangu. Tukutanishe na kijana wako. Tuna kazi naye kijana yule, na haendi kufanya kazi ya bwete, analipwa. Atalipwa kiasi chochote cha fedha anachokitaka. Acha malingo Bakari ndugu yangu, wewe sura yako ni mbaya.
Wewe mjomba Nchumali, umeyasahau maagizo ya mume wangu eh? Umeambiwa uwe na hekima, tena hekima iliyopitiliza. Vipi tena unaanza kupromosha maneno ya hovyo? Unataka kumkera huyu baba ili ashindwe kabisa kutuonyesha mwanae yuko wapi? Hebu acha hizo bana na wewe. Unajua tumekuja kuomba msaada, halafu unakuja kuomba msaada kana vile yani kama ni lazima usaidiwe. Sio lazima kukusaidia huyu baba. Ndio maana akakwambia hataki. Hataki tumbembeleze, wewe unaanza kumtukana tena. Halafu matusi yako hayana impact yoyote katika maisha yangu, kwa sababu kama kutukanwa, mimi nishatukanwa sana. Nimekwenda kuomba misaada kwa watu kipindi mwanangu anasoma, nimetukaniwa na mama yangu, nimeambiwa eti kwamba nimtoe mke wangu kama chambo ndo nipewe nisaidiwe. Hayo si matusi zaidi ya hayo unayosema. Hata kama nina sura mbaya ya kwangu, sura mbaya ni ya kwangu bwana weye. Hebu tokeni basi katika nyumba yangu, tokeni. Bakari, samahani, kumradhi na kuomba, hebu nisikilize mimi. Achana na huyu mjomba Nchumali, siku zote huyu hanaga maneno ya busara. Naomba unisikilize mimi. Mimi ndo nimeagizwa na mme wangu nije niongee na wewe kwa kiasi cha pesa kile ambacho mnakitaka. Mume wangu yuko tayari kuwalipa, ili mradi tu mwanao aende akatamke hayo maneno mawili matatu, ili amsaidie mume wangu arudi katika hali yake ya kawaida. Tutalipa fidia ya pesa, hata kama ni adhabu mtatupa, tupeni adhabu kwenye hilo. Wewe unataka shingapi Bakari Kiboga? Mnataka shingapi?
Alafu hebu acha malingo basi mtu wangu, eh? This is business matters, eh? Hatujaja kuongea tu ngonjera hapa kuja kukusema sijui na nini, kuja kukuvurugia siku. Hapana, tumekuja na issue ya kibiashara. Mwanao ndio amefukuzwa shule, lakini tuna mchongo naye wa hela nyingi. Wewe taja, mnataka shilingi ngapi? Mnataka kiasi gani cha fedha ili mwanao aende akamsaidie mzee wetu bwana, tajiri yetu Gura. Hatuwezi kuishi vile mtu. Katiwa ukwaji yule, hana namna nyingine, lazima mkamsaidie tu. Binadamu tumeumbwa kukosea kosea bwana. Sisi sio nyani, sisi ni binadamu, na binadamu kaumbwa na makosa makosa. Sometimes tunajisahau hivyo, lakini watu ambao tunawafanyia mabaya si mwisho wa siku ndo watu ambao wanatusaidia. Tunaomba bana tusaidie. Sijui nimejitahidi kuongea kwa hekima. Tusaidie bana Kipala.
Ni sawa, okay, sawa. Mimi nimewaelewa kwa sababu ni issue ya kibiashara, siwezi kukataa fedha hiyo. Wakati sie maisha yetu yenyewe ni dhiki dhiki kweli kweli. Basi mie nitawaomba mniachie mawasiliano, mnipe namba zenu za simu. Nitakwenda kuzungumza na kijana wangu, akikubali kwenda kufanya hiyo kazi, basi nitawaambia, nitawapigia simu na nitawaambia ni kiasi gani ambacho anakitaka yeye mwenyewe. Siwezi kutaja mie kwa sababu mie si mwenye ambaye natakiwa kwenda kufanya hiyo kazi. Nitaongea na kijana wangu, nipe namba za simu, Kisha mimi nitawapigia, lakini kuwaeleza mwanangu anapoishi kwa sasa hivi ama familia yangu kwa ujumla, siwezi kwa kweli. Siwezi. Ila swala siwezi kufanya.
Sasa jamani, kiti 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 kutoza kishundu, lakini papala acha kiti kiti papala acha kiti kiti papala acha. Mbona nashindwa kuvumilia? Nashindwa kuvumilia kabisa mwanangu. Vumilia baba. Waswahili wanasema hivi, simba mwenda nyama ndio mla pole. Simba mwenda pole. Simba mpole ana yaani simba mwenda simba gani mpole huyu anayelegeza domo kiasi hicho mzee? Lakini mimi nikuombe mzee wangu, tuliza jazba, tulia. Si mwenyewe kasema kwamba akimaliza hiyo kazi zake hizo atakuita katika uwanja maalum mpambane. Sasa wewe haraka yako iko wapi baba? Tuliza, tuliza baba, tuliza jazba hiyo. Mimi ninachokitaka mwanangu ni heshima. Nataka heshima yangu. Kama wamekataa kunipa heshima yangu, basi nitaichukua kwa nguvu. Nataka nimuonyeshe yule bwana kwamba mimi ni katili, ili aniheshimu, hata jamii pia iniheshimu, kwa sababu mi naona kama nadharaulika. Ona sasa, kumbe kuna mchongo, watu bwana wamebadilika rangi huko. Yaani watu wanashindwa kuwaambia kwamba jamani, mganga nguli bingwa katika mtaa huu ni bwana Msegena Fuvu, wanakwenda kumtafuta yule bwana Mjomba Nchumali. Ina maana mimi watu hawajui kwamba ni mganga wa kienyeji. Hilo swala mimi limeniuma sana. Yaani sasa baba, ishu ya fitna sio wewe tu. Mi mwenyewe fitna nishawekewa fitna sana wakati nipo shule pale. Umeona? Nilikuwa monitor mimi wa darasa. Ndio nilikuwa naanzisha hata salamu kwamba heshima, wanafunzi wenzangu wanaitikia shikamoo mwalimu. Akaingia mwalimu wa kike siku moja akaniambia, dogo, sauti yako mbaya, sitaki kabisa kuisikia tena kwa mara nyingine. Anayetakiwa kuongea hiyo heshima huyu hapa. Wakampa umonita kijana mmoja anaitwa Sam. Umeona, mimi wakaninyima, wakasema mimi sura yangu mbaya, kwanza monita gani ana upara kama jipu. Umeona? Wakanambia pia na ndevu zangu, ndo ile issue ya ndevu nilikuwa nakwambia. Ndevu, ananiambia ndevu zangu zinachawa, wakati ndevu safi kabisa, kila siku mimi nazifua. Umeona? Yaani issue ya fitna baba, si tunachukiwa na watu sana tu baba. Mimi mwenyewe hilo swala linaniuma. Kama kuwafanyia unyanyi ndo tuwafanyie tu. Sasa mwanangu, ndio maana nakwambia inapaswa tuionyeshe heshima yetu dhahiri, na heshima yetu tuanze kuionyesha kupitia mjomba Nchumali. Tumfanyie ukatili ambao wanakijiji wote hapa mtaani waone. Waone the way tutakachokifanya kwa yule bwana mjomba Nchumali, halafu ndipo heshima yetu itakaporudi. Naenda. Sio hivyo mzee. Ukifanya hivyo utakosea, kwa sababu utaonekana unaonyesha ubabe katika hali ambayo mtu unayemfanyia ubabe bado hajajipanga. Unaonekana kama una force. Tumsikilize kama alivyosema yeye kwamba ataandaa pambano na uwanja maalum, mwende mkapambane. Twende kwenye arena ambayo tutaita wanajamii wote waje washuhudie kati ya mzee Msegena na huyo mjomba Nchumali ni nani kiboko. Hiyo hali ni tete. Hali ni tete mzee wangu Gura mtajiri, hali ni tete kwa kweli. Lakini tumefanikiwa kuacha mawasiliano. Yule bwana mzee katuambia hayuko tayari kutukutanisha haraka haraka na mtoto wake, hadi aende akaongee naye. Akikubali kufanya hii kazi, basi atatupigia simu, atatueleza kwamba kijana wangu kakubali kwa kiasi fulani cha fedha. Okay, sio mbaya, inaonyesha dalili kidogo angalau ya kupata msaada. Inaonekana dalili ipo kidogo ya kusaidika. Sasa kwani hamkumkuta huyo kijana mwenyewe hapo nyumbani?
Kale kadogo hatujakakuta, tumemkuta baba yake, tena tumemkuta anakusanya vitu, anasema kwamba wanahama. Familia yake nzima ameshaihamisha pale, hawaishi pale sasa hivi, na hataki hata mtu mmoja Ajue ni wapi familia yake imehamia. Kwa hiyo hivyo hapa cha msingi ni kusubiri tu hiyo simu ikipigwa basi tushukuru Mungu, la haijapigwa basi ndio jalajalalu hivyo.
La nasumaka. We Bi Kachala, nimepewa jukumu la kukuuguza hadi upone hayo madonda, lakini si kuingia katika chumba changu kiholela holela. Nani kakuruhusu kuingia humu chumbani?
We jizime data tu Zumbe, labda nirudie kwa ufasaha maneno ambayo amekuwa ameyasema hakimu siku ile mahakamani. Kasema hivi, nitakwenda kuishi na wewe nyumbani kwako, halafu utanipa kila kitu kile ninachokitaka. Yaani kila kitu ninachokitaka unatakiwa kunipa, unihudumie. Sasa mimi nimekuja huku chumbani nimejiandaa kabisa, nataka mbungo hiyo.